Habari za wakati huu, karibu sana katika kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakufunza mengi kabisa kuhusiana na kilimo. Ikwisha fika saa 12 Afrika Mashariki, basi ni raha kwako kusalia papo hapo, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Ni siku ya Ijumaa na leo tunazungumzia sana masuala ya mabadiliko tabia nchi, mazingira. Tunahakikisha kwamba unapata kuelewa mazingira yako yakoje kwa raha aina yake. Basi kuna makala mbalimbali ambayo tunakuandalia kupitia kipindi hiki, na leo tumekuandalia makala ambayo inazungumzia swala la ukusanyaji wa taka. Huyu bingwa ambaye tutamhoji siku ya leo, yeye anakusanya taka, anachoma zile taka, kuyeyusha na baadaye kutengeneza posts na vile vile viti ambavyo unaweza kutumia kule nyumbani kuketi wakati una tabaradi. Andamana nami hadi tufike tamati upate kusoma kabisa kutokana na hilo. Twende kazi, usome na mimi. Papa, vipi?
Poa sana.
Uko salama eh?
Kofiti?
Nashukuru Mungu.
Asante.
Fanya kazi mzuri eh?
Karibu.
Sawa sawa. Kuna mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza na angependa pia kujua huyu bingwa ni nani na anafanya nini hasa.
Yes sir. Yes. Yes, mimi kwa majina naitwa Abel Kisieku Sirikwa. Kazi hii ya kurecycle plastic into fencing poles.
Okay. Oh, okay.
Hiyo ndo kazi tunafanya hapa. Mwanzo tunaokota taka kutoka pande nyingi. Most likely tunatoa nyingine Nairobi, Dandora dump site, tunatoa Njiru, tunatoa kwa manufacturers ambao wanatuletea. Na ikifika hapa kwetu tuna procedure ambayo tunaipokea. So ile taka ikifika hapa, kitu cha kwanza tuna segregate, yani tuna gawagawa, tujue hii plastic ni ipi, kama itatufaidi kwenye kazi yetu ama haitatufaidi kwenye kazi yetu. So ikifika huku tunaiosha kama itakuwa imeoshwa mahali imetoka, kwa sababu inakuja ikiwa na tope, ikiwa na pieces ndogo ndogo za chuma ambazo lazima tutumie magnet kutoa hizo chuma ndio iweze kuingia kwenye mashine, otherwise ita cause damage kwenye mashine tunayotumia. So ikitoka kwa kuoshwa, tunaikausha, tunatoa surface moisture, tunatoa maji kwa kutumia jua kwa sasa, japokuwa baadaye tutatumia machines kufanya hiyo kazi. Hatujafika hapo, lakini tutafika hapo kwa muda maybe mfupi unaokuja. Ikishakauka kama hiyo unaiona nyuma yangu, ikishakauka ikiwa hapa nyuma, sasa tunaifeed kwenye mashine inaitwa extruder, single screw extruder. Tunaingiza ndani material hii ya plastic, inapashwa moto, sio kuchoma, tunayeyusha, sio kuchoma, tunayeyusha. Ikishayeyuka tunaifeed extruder yenyewe, sio sisi, extruder yenyewe inaifeed kwenye mold, mold ambao tumekusudia itoke ya mviringo ama ya square. Ikishatoka ya mviringo ama ya square, ikijaa kwenye hiyo mold, tunatoa mold, tunaicool. After cooling, sasa tunatoa hiyo post ikiwa ndani, ikiwa ya mviringo ama ya square, na sizes ziko za aina tofauti. So tukishatoa tunaweka kwenye rack, alafu iko tayari kuuzwa. So hiyo ndio briefly process ya kufanya kazi ya aina hii.
Wakati wa kusort zile plastic, ni plastic gani specific mnatafuta? Je, kuna quality ambayo mnaangalia?
Kuna plastics ndio ambazo hatuwezi kutumia ikiwa yenyewe, lakini kwa mchanganyiko, wacha niite assorted, kwa mchanganyiko ya plastics ambazo tunachukua plastics nyingi ambazo ni HDPE, tunachukua plastics ambazo ni PP, tunachukua plastics ambazo ni PE, polyethylene, na tunachukua plastics zingine ndogo ndogo ndani, lakini ile ambayo hatutumii kabisa ni kama hizi conduit, hizi zinatengeneza conduits za electricity, hizo hatutumii kwa sababu ya percentage yake ya chlorine iko juu. So hiyo selection ya plastics tunaifanya, lakini ni almost tunaweka zote pamoja na ratios, hii ratio hii, hiyo ratio hiyo, hiyo ratio hiyo, hiyo ratio hiyo, alafu tunakusanya pamoja 100% tunaitumia.
Reason kubwa ya kukausha nini?
Reason kubwa ya kukausha ni kutoa surface moisture. Tukitoa surface moisture, kuna mashini zingine ambazo zinaweza kutumia ikiwa na maji, Hii ya kwetu haitumii ikiwa na maji. Ukifeed ikiwa na maji, product quality itakuwa affected. Product itakuwa sio nzuri, na hatungependa kumuuzia customer yeyote product ambayo ni mbaya, itaharibu jina letu na soko itaharibika. Yes.
Vile vile suala la kuondoa chuma ukitumia ile magnet umetaja, inachukua utaratibu wa aina gani na umuhimu wake ni gani?
Yeah. So magnetizing ya material, umuhimu wake ni kutoa ile chuma ili isiweze kuingia na material ndani ya mashini. Ni part ya cleaning, ndio isiingie ndani ya mashini. Ile chuma ikiingia ndani ya mashini, vipande vipande ndogo ndogo ama kubwa, iwe ni nut, iwe ni bolt, iwe ni ball bearing, iwe ni small pins, zikiingia ndani ya mashini, mashini inaweza kukataa kufanya kazi, kwa sababu ile mashini imetengenezwa ya kuingest plastic, sio ya kuingest chuma. So ikiingia chuma ndani italete shida kidogo, itabidi sasa tuanze kufanya, tuifungue, tuibomoe, na hiyo ni muda unapita.
Hizi sizes ambazo tunazikata, is there specific size ya zile plastic ambazo zinakatwa?
As long as inafika 10 to 12 millimeters in size, that is the maximum. Ikifika 10 to 12 millimeters in size of shredded plastic, unaona hapa nyuma yangu, then we are good to go. Smaller than that is even better, but maximum kabisa ni 10 to 12 millimeters in size,
Na inasaidia namna gani hiyo size?
kwa sababu ya flow. Pale kwa mashini kuna hopper iliyoko hivi pale mahali tunafidia raw material. Hapo kwa hopper ndio ukichukua chupa moja nzima kama mbili ama tatu, zikifika pale chini zitakwama, lakini kwa sababu ni ndogo ndogo zitapita kufeed ndani ya mashini. Tuseme nataka kuproduce post moja. Post moja, kuproduce post moja ifike kabisa ni dakika 10, 10 minutes. Kutoka material ifike kwa mashini, uproduce post yenyewe plus cooling ni 10 minutes every pole. Na kuna post zingine kubwa zinachukua more than 10 minutes. Tuna post ya 5 by 5 inches ambazo zinachukua almost double time, 20 minutes. Hizi ndogo za 3 inches in diameter ama 3 inches in square zinachukua 10 minutes from raw to making a product.
Je, mnafanya production kutokana na ile client anataka ama mna produce tu kwa sababu ya kusubiri client?
Kama request ya customers wamekuwa wengi, tuna produce na batch, tuna produce kidogo, customer anachukua kidogo, anachukua. Lakini kama saa ile sales zimepungua, tuna produce stock. Tunaweka records zetu depending na kila mwezi, kwa sababu tumekuwa hapo kwa miaka 5 sasa. Kila mwezi tumeweka requests, tumeweka program yetu ya production kwamba tunajua kama ni size fulani ya post ni percentage hii per year, size fulani hivyo hivyo, zikienda from juu zikiteremka. So wakati tunafanya stock production tunajua gani tuna produce zaidi ya nyingine.
Umetaja sana poles, lakini utanitajia sana kuhusiana na viti. Je, soko lake likoje hasa ukiangalia masuala ya viti?
Viti tulianza polepole wakati tulikuwa tumeanza posts, imegraduate polepole ikipanda juu. So sasa hivi tunauza viti kwa watu binafsi kama poles, na tunauza viti kwa mahoteli, tunauza viti kwa parks. Kama sasa hivi ukienda City Park Nairobi, utapata benches zetu pale na vitu vingine tu, dustbins za plastic. Utapata bridges hapo, tumetengeneza bridge ya plastic hapo Mombasa. Kuna zingine walkways refu za almost half a kilometer. Na matumaini yetu besides kutengeneza viti na fencing poles, tunataka kuingia kutengeneza walkway slabs, driveways, vitu tofauti tofauti ambazo tunaweza kuunda na post, na nani, na waste plastic.
Nitajie kuhusiana na umuhimu wa kusanya taka na kugeuza kufanya value addition.
Value addition ni nzuri kwa sababu plastic kama hii iliyoko nyuma yangu na nyingine yote ambayo inakuja hapa na iko kule nje, ingekuwa kwenye rivers, ingekuwa kwenye lakes, ingekuwa kwenye vyakula vyetu shambani, ingekuwa imetapakaa kila mahali. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia ni kwamba tukikusanya tulete hapa tugeuze ikuwe hizi fencing posts, inamaanisha kwamba Tumepunguza taka kwa environment na tumeifanya matumizi yake, tukabadilisha matumizi yake ikatumika kwa kitu tofauti ambayo ita last longer kwa kulingana na ile single use ambayo tunatumia. Unakunywa maji na chupa unatupa nje. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, inapunguza watu kufyeka misitu. Baada ya kwenda kutumia, sitaki kudiscredit mtu, lakini baada ya kutumia, tunataka kufika mahali ambapo tuna subsidize mbao na plastic. Tunaweza kujenga nayo, tunaweza kufence nayo, tunaweza kufanyia deckings nazo, yani tunaweza kufanyia chochote ambayo mbao ingefanya. So kuna hizo ambazo zinatumotivate kutumia plastic.
Lakini kwa hayo yote ambayo umetaja, inaonekana unatabasamu sasa. Kwa mtu ambaye anakutazama na ni mdogo na angependa kuingia hapa, utamwambia neno gani hadi yeye pia tabasamu namna unatabasamu hata baada ya changamoto?
Nitasema hivi, from what I said earlier, nilisema kwamba soko ni kubwa, na kama mtu anataka kuingia soko ya kufanya kazi hii ya kurecycle plastic into affordable building products, asiogope. Niko aje Noma, nitamfundisha, kwa sababu mimi nitaondoka dunia hii, nani atani succeed nyuma? Lazima kuwe na successors wanakuja kutoka nyuma na watakuja kufanya kazi hii. Mimi sitaifanya milele, itafika miaka yangu, Mungu aniambie njoo bwana, lazima nimwachie mwenzangu ambao ni mdogo.
Nafurahi sana.
Yeah.
Sawa sawa. Naomba sana unionyeshe ile final product, sasa post ambazo umetaja wewe.
Oh, kwa kweli twende.
Sawa sawa baba.
Hizi ndio post tunazotengeneza za different sizes. Kuna hizo ziko kule juu, kuna hizi ziko hapa chini, kuna hizi kubwa, kuna pia hizi. So kuna varieties ya about 4 different sizes za posts, na urefu ni vile customer anataka.
Nitajie hizo varieties wakati nachomoa hii mimi.
So kama hii ni 3 by 9, ni ndefu.
Okay.
In fact, yeah, hii ni 3 by 9 ya fencing.
Okay.
Hiyo ni nzuri ya kufence. Hii pia ni the same height, the same size, 3 by 9, the same.
Oh, 3.9. Okay. Sasa naamini mtazamaji ambaye amenifuatilia anaona sasa matokeo yake.
Mimi ni Masai kutoka Kajiado Central.
Kutoka wapi bwana? Okay. Sawa sawa bwana.
Nimeingia kwa kufanya kazi.
Muhimu sana. Umetufuatilia, umejionea mwenyewe kwamba ubingwa anahakikisha kwamba anakusanya taka na baadaye afanye kile tunaita value addition, kutupatia post, na kwako ni radhi ukwende kule ufuatilie. Kama unahitaji kufanya fencing, bila shaka itakuwa raha sana, lakini amini usiamini, tumepata hii post kutokana na ukusanyaji wa taka. Nisemeje sasa, tunakwenda mapumzikoni. Tukirejea kuna binti ambaye tutazungumza naye kabisa kuhusiana na ukusanyaji wa taka, aliingiaje katika sekta hii, hasa kutokana na kile tunajua kwamba katika sekta yenyewe kuna wanaume sana, yameshinda kile tunaita taasubi ya kiume, lakini anafanya kazi yake kwa njia iliyo bora kabisa. Kwa sasa twende mapumzikoni, tukirejea umsikilize anasemaje yeye.